Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana. Hapa panaitwa Malaika Annex jijini Dodoma, na mnaotuona hapa sisi wenyeji wetu ni bendi bora kabisa Dodoma hapa, inaitwa Perfect Music Band, kizazi cha dhahabu. Hawa mnaowaona wamevalia t-shirt zenye majina ya bendi yao, ndio wenyeji wetu hapa, kwa maana ya press hii ni ya kwao. Hapa niwatambulishe. Kushoto kwangu hapa, huyu ni mwanzilishi na mwasisi wa bendi hii ya The Perfect Music Band, anaitwa Chacha the Boss. Unavyomuona. Lakini kulia kwangu hapa ni manager wa bendi hii, ndugu yangu Maximo. Lakini hawa mnaonekana kwa nyuma hapa wote wakiwa wamevalia t-shirt hizi ndio wanamuziki wanaotengeneza safu ya bendi hii ya Perfect Music Band. Lakini kulia kwangu kule mwisho kabisa ndugu yangu Nico, yeye ni miongoni mwa wadhamini waliodhamini tukio hili. Lakini anafuatiwa na ndugu yangu Devi, anatoka Imarisha Maisha Microfinance Limited. Nico yeye anatokea Dodoma Talk. Lakini pia tunaye hapa ndugu yetu kutoka Zuki Media, amekuja hapa naye ni miongoni mwa wadhamini waliodhamini tukio hili. Lakini pia tunaye mwenyeji wetu wa eneo. Mwenyeji wetu wa eneo anaitwa Meneja Hamis, yeye ndiye meneja wa hapa Malaika Annex. Kwa hiyo tumewaitani hapa kwa sababu ya jambo moja. Tunafahamu kwamba tarehe 9 ya mwezi wa 12 huwa ni maadhimisho ya siku ya uhuru, uhuru wa nchi yetu. Lakini safari hii maadhimisho haya yako kwa namna tofauti kidogo. Ni mahususi kabisa kwa sababu nchi yetu itakuwa inatimiza miaka 60 ya uhuru. Miaka 60 ya uhuru. Sasa kwa hiyo tutakuwa na birthday ya uhuru wa nchi yetu. Lakini pia tukio hilo la uhuru limekuwa na vinasaba na tukio la miaka miwili ya bendi ya Perfect Music Band tangu ianzishwe. Kwa hiyo tunaambatanisha tukio hilo la uhuru wa nchi na uhuru wa burudani ya muziki wa dansi jukwaani. Bendi hii ya Perfect Music Band wanafanya muziki wa dansi na ndio nao wanatimiza miaka yao miwili, anniversary ya miaka miwili tangu waasisiwe jukwaani. Wanamuziki wako kwenye muziki miaka mingi, lakini kwa maana ya bendi kuanzishwa ni miaka miwili sasa imepita. Imepita. Kwa hiyo bendi kama bendi katika kusherehekea kutimiza hiyo miaka miwili ya kuanzishwa kwao, wakaamua kuandaa onesho la muziki wa dansi linaitwa Kizazi cha Dhahabu Concert 2021. Yes, inaitwa Kizazi cha Dhahabu Concert 2021. Na kama nilivyosema, hii ni bendi ambayo yenyewe imejitanabaisha kwamba ni kizazi cha dhahabu. Hata ukitizama safu ya wanamuziki wanaounda hii bendi ni vijana. Kizazi cha muziki wa dhahabu, lakini muziki wa dance. Kwa hiyo kutakuwa na hilo onyesho ambalo litafanyika hapa hapa Malaika Annex tulipo hapa siku ya Alhamis ya tarehe 9 mwezi huu wa 12, siku ya uhuru, na bahati nzuri sana ni siku ya mapumziko.
Yes.
Kwa hiyo ni siku ambayo tunakuja kufurahia uhuru wa miaka 60 ya nchi, lakini uhuru wa burudani ya muziki wa dansi katika miaka miwili ya bendi hii kuanzishwa. Kwa hiyo tutakuwa hapa Malaika Annex na kutakuwa na wanamuziki wengine ambao tumewapa heshima ya kuja kwenye onyesho hili, kwa sababu tunapozungumzia muziki wa dance una waasisi wake.
Yes.
Inawezekana kizazi hiki cha dhahabu kinachukua kutoka kwa malegend ama wanguli wa muziki wa dance. Kwa hiyo katika kulipa heshima onyesho hili tumemwalika mwanamuziki fundi mzuri kabisa wa mitindo hii ya zuku na rumba, Juma Kakele kutoka Dar es Salaam atakuwepo. Lakini pia tumemwalika Hussein Jumbe, na kama unavyofahamu Hussein Jumbe ni miongoni mwa wasanii nguli na wametumika na bendi bora kabisa nchini kwetu, bendi ya Sikinde, Ngoma ya Ukae, Msondo Ngoma.
Msondo.
Kwa hiyo na yeye atakuwepo Hussein Jumbe. Lakini pia kutoka hapa Dodoma tunayo bendi yetu ya Kate the Bendi, na wenyewe watakuwepo hapa kwenye kufungua jukwaa. Lakini wenye onyesho ama wenye shughuli yenyewe Ni hawa mnaowaona hapa, The Perfect Music Band, kizazi cha dhahabu, ndio hasa watakuwa wageni wetu au watakuwa wenyeji wetu jukwani pale siku yenyewe. Kwa hiyo ni onyesho ambalo litafanyika katika muonekano huo, lakini pia kutakuwa na wanasema surprise, Surprise za wasanii, wengine kutoka ndani ya Dodoma, wengine kutoka nje ya Dodoma watakuwepo. Wakati mwingine mambo yote huwa hayawezi kusemwa ili kuleta ile mvuto na ari ya kuwafanya watu waje. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza kwa niaba yao na kwa niaba ya wote hapa kama mratibu wa tukio, lakini tu niseme kwamba tukio hilo litakuwa ni la aina yake, ni mahususi na tumeweka viingilio rafiki kabisa. Kiingilio cha shilingi 10,000, mtu atakapokuja hapa atalipa shilingi 10,000, lakini kuna watu ambao huwa wanapenda kukaa kwenye meza. Wakiwa saba watapatiwa meza yao vizuri kabisa kwa shilingi 100,000. Wataenjoy show vizuri na tumehakikishiwa mambo mengi mazuri, na bahati nzuri sana tumepata baraka kutoka Basata. Tutakuwa na katibu wa Basata ndiye atakuwa mgeni wetu rasmi, ndugu yetu Msumari atakuwepo. Kwa hiyo niseme tu kwamba onyesho hili kwa kweli lina baraka zote, lakini pia nimekuwa nikizungumza hata na bendi, wamenihakikishia kwamba onyesho hili nadhani litakuwa ni onyesho lao la kwanza ambalo hawajawahi kufanya. Mnaweza mkawa mnawaona huko kwenye maonyesho mengine ya siku za kawaida za wiki, lakini hili ni onyesho mahususi. Au unasemaje President?
Hiyo iko namna hiyo.
Naam. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, ni hilo ambalo tulikuwa tumewaita kwa ajili ya kuambia, na nadhani sasa nimkaribishe kiongozi wa bendi hii kwa dakika chache aseme namna ambavyo yeye na safu yake na timu yake wamejipanga. Karibu sana.
Yes, mbele yenu kama ambavyo tuko hapa ni Perfect Music Band kwenye press ambayo tunazungumza kuhusu onyesho letu la Kizazi cha Dhahabu Concert. Labda nizungumze kwa kifupi tu kuhusiana na maandalizi ya bendi kwenye onyesho lenyewe. Maandalizi ya bendi kiukweli tunakwenda vizuri sana, tupo kambi, tumeweka kambi ya muda mfupi ambayo tunafanya mazoezi ya moto moto kwa ajili ya onyesho lenyewe. Na kikubwa zaidi kitu ambacho tumeweka pia ni kwamba tunakwenda kuizindua Perfect Music Band ya mwaka 22, maana baada ya lile onyesho tutakuwa na programu ambayo itatumika kwenye bendi kwa mwaka unaokuja pia. Kwa hiyo kwenye onyesho hili la Kizazi cha Dhahabu Concert tuna vitu vingi ambavyo tumewaandalia. Vijana wako wa moto kweli kweli, kama ambavyo jinsi wamepewa jina la Kizazi cha Dhahabu hapa mjini, kiukweli vijana ni wa moto. Baraka pale mwisho, Martini, Flora, Elisha Solo, Fabi Kinanda, Ima Masauti ya Juu, vijana ni wa moto kweli kweli. Ni baadhi yao, japo kuwa kwa sehemu kubwa ndio Perfect yenyewe yani. Kwa sehemu kubwa ndio Perfect yenyewe, baadhi wengine hawapo kwa saizi, lakini mwisho wa siku mambo ni moto moto kweli kweli. Kwa hiyo kwa kifupi labda niseme tu hivyo kwamba onyesho litafana kweli kweli kwa sababu tumejiandaa vilivyo. Tutakuwa na dancers ambao watakuwepo pale kwenye safu ya mbele. Sisi wenyewe siku hiyo tutakuwa katika hali ya unadhifu ambao hatujawahi kuwa nao. Kwa hiyo niwahakikishie tu watu kwamba watatoa 10,000 yao ambayo kamwe hawatakuja kuijutia.
Mkiwa tayari niambie. Twende kazi eh? Kimsingi nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari kama walivyotangulia wenzangu wawili, kwa maana ya mratibu wa shughuli na rais wa bendi. Kimsingi ni Perfect Music Band, kizazi cha dhahabu, ambacho tumeamua kuja kama Perfect kuja kuichachawiza Dodoma kwenye industry ya dance. Dance Dodoma inafanyika na tuna bendi nyingi hapa mjini, lakini tumeamua kuja kuichachawiza. Ndio maana kama management tulijiandaa kuja kuichachawiza Dodoma na kutambulisha dance Dodoma. Inafanyika sana, lakini sio kwa kiwango ambacho itaonekana Jumamosi, amini Alhamisi. Kwa hiyo kama management tumejiandaa, habari za usalama zitakuwa ziko sawa sawa, habari za kihuduma zote zitakuwa ziko sawa sawa, nikishirikiana na mwenyeji wangu mkuu wa ukumbi huu. Kwa hiyo tuko tayari na tunakukaribisha ninyi nyote. Hakuna atakayejutia kuja kwenye show yetu, kwa sababu kama management imejiandaa na tuko sawa sawa sana. Nawashukuru na nakukaribisheni sana siku ya uhuru. Utakuwa ni uhuru wa kiburudani kwa jiji la Dodoma kupitia Perfect Music Band. Nawashukuru sana.
Bwana, ndugu waandishi wa habari, sisi tunawashukuru kwa kuweza kufika hapa. Mimi ni moja ya wanamuziki wa Perfect Band, yani kizazi cha dhahabu. Nadhani mimi sitakuwa na mengi ya kusema kwa sababu mengi wameshaongea watangulizi wangu hapo nyuma. Lakini sisi tunapenda kuwakaribisha sana siku ya tarehe 9 ambayo itakuwa ni siku ya 9 Disemba pia.
Lakini pia tuna furaha kwamba bendi yetu inatimiza miaka 2 toka kuanzishwa kwake. Kwa hiyo tumejipanga, tuna burudani nzuri ambayo tumeipangilia, lakini pia kuna surprise nyingi za kutosha ambazo siku hiyo watu wataziona na ambazo hawakutarajia kuziona wataziona pia, kwa sababu tumejipanga. Kama mnavyotuona sisi ni vijana bado tumekuja kufanya mapinduzi ya mziki huu wa dansi. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha wapenzi wa mziki wa dansi na watupokee vizuri, kwa sababu tuna mambo mengi ya kufanya, tuna mabadiliko makubwa katika mziki wetu wa dansi, ndio maana tumeitwa kizazi cha dhahabu. Kama nilivyokwisha sema hapo awali kwamba sisi ni bado vijana, tumekuja kufanya mapinduzi. Nimekosa nisamehe mpenzi, kosa langu nimejua, nisamehe mama Magoti napiga, nisamehe mama, turudishe mapenzi yetu yalivyo kama zamani mama Vitu kama hivyo jamani. Hii ni nyimbo yetu mpya ambayo siku hiyo wategemee watu surprise nyingi. Mbali na hii kuna surprise nyingi zinakuja.
Sawa.
Ewa, tunawashukuru sana jamani.